Mtazamaji, tukiendelea kusalia huko kwa mkoani Dar es Salaam, serikali imeomba kukaa meza moja na shirikisho la wamiliki wa shule na vyuo binafsi TAMUSOKO kujadili jinsi ya kupata ufumbuzi wa kuendeleza elimu inayotolewa na shule pamoja na vyuo hivyo binafsi nchini. Rai hiyo imetolewa baada ya kutoka kwa mkanganyiko hususan katika swala zima la kuweka bidhaa na masharti yanayodaiwa kuunda upande mmoja. Joyce Nsima ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa shirikisho hilo taifa, Mrinde Mzava, amesema shule na vyuo binafsi vimekuwa na mchango mkubwa wa kuendeleza elimu nchini, hivyo serikali ina kila sababu ya kushirikiana nao vizuri. Mzava ameomba serikali kupunguza baadhi ya sheria ambazo kama zitatekelezeka zitawabana.
Wahitaji serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaonekana ni sikivu, tukae meza moja tuweze kunusuru shule hizi zisizo za serikali pamoja na vyuo, ili tuweze kumsaidia Mtanzania na tuweze kuisaidia Tanzania kwa ujumla wake, tuweze kuelimisha na kupata madaktari au wataalamu watakaoshindana kwenye soko la dunia, si katika mazingira yaliyopo, mazingira ya kusukuma tu mtu amalize shule, bali mazingira ya kufanya tumkomboe Tanzania aingie kwenye soko la ajira akiwa kifua mbele, kwa sababu ameelimishwa.
Akiwawakilisha baadhi ya wamiliki wa shule binafsi, Silvanus Rugambwa amesema mikopo ya riba kubwa imekuwa ni changamoto kwao, hivyo serikali wasaidie kupunguza riba hizo kwa madai ya kuwa itawasaidia kuboresha miundombinu ya shule pamoja na kulipa mikopo kwa haraka zaidi.
Changamoto ya mikopo yenye riba kubwa kwa taasisi za kifedha ndio chanzo kikubwa cha kudidimiza sekta ya elimu katika taasisi binafsi. Mategemeo kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, tunategemea utafanya mijadala na serikali ili kuwepo na benki za ruzuku kutoka serikalini za kukopesha taasisi ya elimu kwa riba ya asilimia 2 hadi 5. Kwa nchi zinazoendelea zinayo mikakati thabiti.
Yamesemwa hayo wakati wa mahafali ya shule ya Atlas yaliyofanyika jijini Dar es Salaam kwa kukutanisha wadau mbalimbali wa elimu nchini.